Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, hapa ni ndani ya jiji la Mwanza, katika dimba la CCM Kirumba, uwanja ambao una historia kubwa kwelikweli katika soka la Tanzania. Na hapa ndipo ambapo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans tayari wamewasili hii leo Oktoba 6 kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Geita unaotarajiwa kufanyika siku ya hapo kesho. Na kama unavyoona tayari wachezaji wako hapa na mazoezi yanaendelea, kila mmoja kuweka mwili sawa kwa ajili ya mchezo wa ligi unaotarajiwa kufanyika siku ya hapo kesho, ligi kuu ya NBC. Yanga wanakuja katika uwanja huu wakiwa wana kumbukumbu nao nzuri, ikiwa tayari katika mechi zao mbili zilizopita za ligi walizocheza katika uwanja huu walipata ushindi dhidi ya klabu ya soka ya Geita katika mara mbili zote walizotembelea uwanja huu wakipata ushindi wa bao 1-0. Na mimi ni Petro Mzigu ambaye nitakuwa hapa jijini Mwanza kukuletea ripoti zote za mchezo huu mpaka pale mambo yatakapo fikia tamati siku ya hapo kesho jioni ama usiku, naweza nikasema mara baada ya mchezo. Hii ni PMTV na utakuwa unapata kila ambacho kinatokea kutokea hapa jijini Mwanza. Mlinda lango Djigui Diarra pamoja na Abu Twalibu Msheri ni walinda milango wawili pekee ambao wapo katika mazoezi haya wakiwa wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya michezo yao ya hapo kesho. Lakini vile vile Khalid Aucho na Kennedy Musonda, Mudathir Yahya Abbas na Max Nzengeli wao pia ni baadhi ya wachezaji ambao wapo katika mazoezi haya wakiendelea kuweka mili sawa kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya hapo kesho. Na uwanja unaonekana kuwa tayari kwa ajili ya mchezo, kinachosubiriwa ni mbungi tu ile au mtanange kuweza kupigwa rasmi. Lakini habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba Joyce Lomalisa Mutambala naye ni sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba yale majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wao dhidi ya Namungo yaliyosababisha asimalize dakika 90, basi si majeraha ya kutisha kiasi cha kumfanya akae nje, na kama unavyoona tayari amejumuika na wenzake, mazoezi ya mwisho yakiendelea katika dimba la CCM Kirumba. Kocha wa viungo naonekana kuwa bize kweli kweli, akiendelea kuwaweka sawa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakipasha vyema misuli yao joto. Tupata nafasi ya kusikia kila ambacho kinaendelea. Pia tutasikia kutoka kwa viongozi wa timu kuhusiana na maandalizi haya. View nzuri ya dimba la CCM Kirumba. Hapa pia ukiwa unapata kuiona vyema Rock City Mall, lakini vile vile unaweza kuziona vyema nyasi za uwanja wa CCM Kirumba zikiwa tayari kwa ajili ya kuipokea shughuli ya hapo kesho. Nikukumbushe tu kwamba Dar es Salaam Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa wametoka kucheza mchezo wao dhidi ya Ihefu ambao ulifanyika kule katika mashamba ya Mpunga Mbarali mkoani Mbeya, ambapo Yanga walipoteza kwa mabao 2-1 katika mchezo huo. Lakini katika ligi Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa kwenye nafasi ya tatu na alama zao 9 mara baada ya kucheza michezo mitatu, michezo minne wakishinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja uliopita. Lakini kwa upande wa Geita Gold FC wao wanaingia katika mchezo huu wakiwa kwenye nafasi ya 12 mara baada ya michezo minne wakiwa na alama 4.
Na alama hizi ni kwa kuwa wamepata ushindi katika mchezo mmoja na ulikuwa ni mchezo dhidi ya Ihefu ambao wametoka kuwafunga Yanga pale pale Mbarali, na hapo hapo ndipo ambapo Geita amepata ushindi wake pekee wa ligi mpaka hivi sasa. Lakini mchezo mwingine Geita waliweza kupata sare, na sare hiyo ilikuwa ni sare ambayo walipata dhidi ya klabu ya soka ya Mashujaa katika uwanja wa ugenini pale Lake Tanganyika Kigoma. Lakini vile vile wamepokea vichapo viwili dhidi ya Kagera Sugar, lakini kichapo kingine ambacho walipokea ni dhidi ya KMC Kinondoni Municipal City FC, wakipokea kichapo cha mabao 2-1 katika uwanja wao wa nyumbani kule Geita. Hivi sasa wanalazimika kuja kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba kutokana na ukubwa wa uwanja huu na namna ambavyo unaweza kuingiza idadi kubwa ya mashabiki. Kesho kivumbi kikitarajiwa kutokea katika dimba hili la CCM Kirumba. Kama nilivyokujuza hapo awali ya kuwa Yanga wana rekodi nzuri na uwanja huu hasa wanapokutana na Geita, kwani katika mechi zao mbili zilizopita Yanga wamepata ushindi kwenye uwanja huu wa bao 1-0. Mchezo mwingine ukawa ni bao 1-0 vile vile, bao la Fiston Kalala Mayele. Ilikuwa ni sekunde kama 33 tu ya mchezo, moja kati ya mabao ya mapema zaidi katika mchezo wa ligi kwenye msimu uliopita. Wanakuja wakiwa na kumbukumbu bora katika uwanja huu, wanasubiri kushuhudia kile ambacho kitatokea hapo kesho kutoka Rock City, jiji la miamba hapa Mwanza. Endelea kufurahia mazoezi ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Kama unavyoona Max Nzengeli yuko hapo, wanaonekana wako tayari wachezaji na wana furaha, kumaanisha kwamba morali bado iko juu. Vile vile Mudathir Yahya, Clement Mzize wako katika pea pamoja, Max Nzengeli na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Crazy Rocket now available on PMBet.